Turejee jijini Dar es Salaam na sasa tunayamulika makali ya bei ya sukari ambayo yanaelezwa sasa yameanza kupungua ama yamepata afueni. Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, bei elekezi ya serikali imeanza kutekelezwa na kuwa neema kwa watumiaji wa sukari. Henry Mabumo na mengi zaidi.
Hapa nipo Magomeni Mwembe Chai na huu ni mtaa wa Makurumla. Baadhi ya maduka katika mtaa huu yanauza sukari kwa bei ya shilingi 2600 na hii ni bei elekezi iliyotolewa na serikali.
Serikali ilikuja ikasema kwamba watu washushe sukari. Kwa hiyo tumeshusha.
Na unadhani kwa hii kiasi ya 2600 mnapata faida?
Napata faida hapo kidogo.
Mimi sukari nauza kilo shilingi 2700.
Labda kwa nini wengine wanauza 3400, wewe unauza bei hii, upate hasara?
Sipati hasara kutokana na bei unayonunulia duka la jumla, kwa sababu kuna maduka mengine ya jumla ukifika sukari unauziwa 140,000 na kuna duka lingine ukifika unauziwa 120,000. Mpaka mara ya mwisho tumeuziwa sukari ni 150,000. Sasa ukiangalia faida unapata 150 au 100. Sasa huwezi ukauza kwa ile bei ambayo serikali inataka, sana sana utapata hasara.
Lakini kwa sasa wewe umenunua kiasi gani?
Kwa sasa hivi mimi nimenunua 120,000.
Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam upatikanaji wa sukari bado ni kitendawili.
Sukari mimi sina. Kutokana na kuwa nikienda madukani naambiwa hamna, kwa mimi siuzi.
Kwa muda gani sasa?
Kama wiki mbili.
Kwa maana hiyo sukari haipatikani?
Hamna. Kwa sababu tunapozipata maduka ya jumla na sisi tukienda tunaambiwa hamna.
Sukari mimi nauza 3500 kilo moja.
Kwa nini unauza kiasi hicho?
Hiyo ndo bei ambaye muhusika yeye mwenyewe dukani alinunua. Sijajua ile bei aliyochukua kwa shilingi, aliniambia sijachukua kwa 145,000. Sasa bei alionipangia mimi, alioniachia mimi niuze, akaniambia uze 3500 kilo moja.
Miongoni mwa wadau wa sukari nchini wamezitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia bei ya sukari inayouzwa kwa jumla.
Bodi ya sukari isiishie hapo, iende kwa wanaouza bidhaa ile kwenda kwa walaji wa chini, si ndio bwana? Hii si nchi nzima ipo, waleta sukari si wanajulikana wawili watatu wanne, viwanda vya sukari si vinajua vinajulikana. Je, inaingia kule kuhakikishia kwamba ile sukari ikitoka inashuka mpaka mwisho? Maana sio kuishia kuona tu, hawa ni wajanja.
Bodi ya sukari nchini nayo inabainisha hatua inayochukua kwa watakaobainika kuficha bidhaa hiyo na wanaopandisha bei.
Kwa hiyo watakapobainika kwamba wanaificha na kuiuza kwa kiasi kidogo kidogo kwa maficho, hiyo wataingia kwenye mgogoro mwingine ambao litakuwa ni kosa kubwa la kuhujumu uchumi ambalo nafikiri kwa serikali ya awamu ya tano haina msamaha nalo. Kwa ni vyema wakaelewa kwamba ni vyema wakaitoa bidhaa ili iweze kupatikana kwa wananchi kwa wakati na kwa bei nafuu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.